Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi wulida fil Makkah fakanat mukarrama wa hajara fil Madina fakana munawwara. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi dina, amma ba'd. Kweli kabisa ni haki kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kuwa Waislamu katika umma huu wa Nabii Muhammadin, kwa sababu wapo miongoni mwa watu katika umma huu ambao sio Waislamu, lakini sisi tunapatikana katika umma wa Nabii Muhammadin, na alhamdulillah Allah akatupatia hidaya na neema ya sisi kuweza kuwa Waislamu. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin, yeye na hali zake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Jambo la pili, natoa shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Abdul Aziz Khalifa wa Zawiyatul Kadiria, mlezi katika Zawiyatul Kadiria, kwa taadhim ambaye ametupatia. Na la tatu, shukrani za dhati kwake yeye na jopo lake kwa kuweza kufikiria kwa kufanya maandalizi haya ya Waislamu kuweza kukusanyika kwa ajili ya kuweza kusherekea uzao wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli kama vile mmoja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu katika Entité Islamique ya Sud Kivu, yale ambayo nitakayoyazungumza, nimesikia amezungumza Sheikh Yahya kijukuu cha Mtume, akazungumza hadithi ya Nabii Muhammadin, mtume wa umma, anatueleza kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa radd, atakayezua, atakayeleta jambo ambalo haliko katika mambo yetu anarejeshwa nalo. Akauliza swali, na kama jambo likiwa katika mambo yetu itakuwa vipi? Akaleta jibu akasema linapokelewa. Ndugu zanguni Waislamu, katika yale ambayo aliyoyazungumza alikumbusha kauli ambayo inazungumzwa kusema kwamba kullu bid'atin dalala, kila bid'a, kila uzushi ni upotovu. Hapa nitatia nanga, nitachelewa kidogo. Je, kumswalia Nabii Muhammadin ni bid'a? Kwangu nitasema jibu inakataa, kumswalia mtume sio bid'a, na wala hakuna mwanachioni yoyote wa Kiislamu atakayezungumza au anayezungumza kwamba kumswalia mtume ni bid'a. Hakuna. Kwa sababu akitokea mwanachioni kusema kwamba kumswalia mtume ni bid'a, ni haramu, bimaana aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hiyo aya itakuwa ni ya uongo, sio ya kweli. Na ndiye maana tunakariri Tunarudilia, tunasema kuwa hakuna mwanachioni yeyote wa Kiislamu atakayesema kumswalia mtume ni bida.
Nuru Muhammad.
Tunamswalia mtume kwenye sala kama jinsi tunatoka kusali hapa, tulimswalia mtume. Tunamswalia mtume katika njia moja au nyingine, lakini nini kinaleta matatizo katika jamii ya Kiislamu? Mashekhe zangu, khalifa, mashekhe na Waislamu ambao tuko hapa, uzao wa Nabii Muhammadin sio tatizo. Mtume amezaliwa. Atakayekataa kuzaliwa kwa mtume atasema kwamba mtume ni malaika. Alizaliwa. Atakayekataa uzao wa mtume, bimaana anajua njia nyingine ambayo Mungu ameitumia kwa Nabii Muhammadin kupatikana ulimwenguni. Hapa kujawa tatizo. Hakuna mwanachioni yoyote wa Kiislamu ambaye amekataa kuwa mtume hakuzaliwa. Amezaliwa. Tatizo kubwa ambalo lipo ni mfumo wa kutekeleza ibada ya kumswalia Nabii Muhammadin. Ndio jambo ambalo limeleta ikhtilafu katika jamii ya Kiislamu. Nabii wa umma Nabii Muhammadin alijiwa na moja miongoni mwa maswahaba, akamuuliza kuhusu ibada ambayo alikuwa na mazoea sana ya kuifanya, ya kufunga lendi. Ndio kwenye mimi nasimamia hapo. Mtume akamjibu sahaba, akamweleza nafunga lendi kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Ikawa na maana kutosha kwamba amejua Nabii Muhammadin siku yake ya kuzaliwa. Wakaja umma nyuma, ima wakaja Waislamu baadaye, wakazidi kumwadhibisha Nabii Muhammadin, wakauhuisha iki kitu cha kuweza kuwakusanya Waislamu kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumswalia au kusherekea uzao wa Nabii Muhammadin. Ndugu zanguni Waislamu, kama moja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu katika province ya Sud Kivu, Sheikh Mulezi na jopo lenye kukuzunguka, mimi nafikiri ya kwamba chenye kuwa cha muhimu ni Muislamu kushikamana na kile chenye anajua kwamba amekipatia katika dalili.
Takbir.
Ndio chenye kuwa cha muhimu, Muislamu kushikamana na kile chenye anajua kwamba anakipatia kidalili, na watu kushikamana katika umoja wa Kiislamu.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu fi ni'amihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man atba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ama ba'd. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatupatia nguvu na uwezo Wa kukutana hapa kwa sababu ya mahfali hii, kusoma sira, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuipate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitasema kwamba namuomba Allah wote walipo hapa ndani ya mahfali hii, Mwenyezi Mungu asitunyime malipo yetu insha Allah. Na pili nitamshukuru Sheikh Mlezi kwa kitendo kama na hiki. Unajua hii mahfali ambaye mnakutana hapa, kama alivyotangulia kiongozi Sheikh Isa Ibrahim Mangala kuzungumza hapa, ni mahfali ambaye Waislamu kama tungekuwa kweli na imani na uchamungu, ni mahfali ya watu kuwa naifanya bila hata kungoja muda au tarehe maalumu, bali kuifanya maradufu, kwa sababu inajaza imani na inaleta mapenzi katika nyoyo ya waaminifu ambaye wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wasallam. Mahfali kama na hii ni mahfali ya adabu, inafunza watu adabu, akhlaq, inafunza watu tabia, inafunza watu uchamungu, inarudisha watu katika njia ya dini ya Uislamu, Uislamu wa haki aliyekuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msisahau ndugu zangu Waislamu, hii maneno Mtume aliaga, hii maneno na masahaba pia walizungumza, sayati ala ummati zaman, watakuja umma utakaokuja, la yabqa min alislam illa ismuhu. Hii ndio wakati wa leo huu tunakuwa nao Waislamu. Uislamu unabakia ni wakanzu na mitama na midomo, watu wanaongea, lakini hakuna matendo ambaye inamuonesha mtu kwamba huyu ni Muislamu.